Kuweza kuongea kidogo, lakini kubwa katika swala zima la maendeleo katika nchi yetu, mambo yanavyoendelea, nikaona ni vyema nikapata nafasi na mimi nichangie baadhi ya mambo ambayo yanaendelea. Lakini la kwanza kubwa ni kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa ambazo zinaendelea. Lakini la pili ni kumwombea Mwenyezi Mungu amjalie na ampe maisha marefu, ampe afya ili aweze kusaidia katika kusukuma gurudumu la maendeleo. Kwa kweli ni rais wa mfano, na ukiangalia leo dunia nzima na maeneo mbalimbali anapata pongezi kubwa kwa kazi ambazo anazifanya. Kwa kweli sisi wote ni mashahidi ya kazi ambazo zinaendelea nchini. Lakini rais huyu ni rais wa mfano. Kwanza kitu ambacho mimi nafarijika kuona kwamba ni rais ambayo ni rais wa wanyonge na anaguswa na watu wa hali ya chini. Na ukiangalia pamoja na kuguswa na watu wa hali ya chini ama wananchi wa hali ya chini, lakini ana dhamira ya dhati kabisa katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inapiga hatua. Leo sisi wote mashahidi, ukiangalia miradi mbalimbali nchini ambayo inaendelea, miradi mikubwa kwa muda mfupi, kipindi cha miaka mitatu, mambo ambayo yanatokea utasema kipindi cha miaka 10 au 20 iliyopita, kwa muda mfupi tu mambo ya makubwa yameweza kufanyika. Singependa kuyataja mengi tu, lakini ujenzi wa reli mwendo wa kasi, SGR unaiona inavyoendelea, ununuzi wa ndege, madaraja yanajengwa na vitu vingine mbalimbali. Kwa mfano, mimi kama mbunge wa jimbo la Kibaha Vijijini naguswa sana na utaratibu wa rais. Kwa mfano, leo kuna fedha katika halmashauri, fedha nyingi zimeondolewa, zimekwenda katika mfuko mkuu. Kuna baadhi ya watu wanapinga, lakini mimi naunga mkono fedha zile zote ziende katika mfuko mkuu ambayo maagizo ya Mheshimiwa Rais. Tunafaidika. Kwa mfano, mimi kwenye jimbo langu leo haijawahi kutokea hata kipindi kimoja tukaweza tukapata bajeti ya bilioni 7. Hatujawahi kukusanya mapato hayo ya bilioni 7. Lakini leo tunajenga soko la thamani ya bilioni 7. Fedha hizo zimetokana na mfuko mkuu au miradi mikakati. Ina maana swala hili lisingekuwepo, tungekaa mpaka dunia inakwisha, tusingeweza kujenga soko kwa gharama hizo. Lakini tumeweza kupata fedha nyingi za kujenga ofisi ya wilaya yenye thamani takribani bilioni 2 na kitu, lakini hospitali za wilaya bilioni 1.5 ambayo tumepata katika wilaya yetu. Lakini haya yote tungeachiwa sisi kama halmashauri tuendelee kukusanya mapato yale, tusingeweza kupata. Lakini leo nchi nzima hakuna mbunge ambaye akasimama akasema hakuna jambo ambalo limefanyika kwenye jimbo lake. Kila sehemu amegusa. Lakini kubwa kabisa kwa kweli pekee kabisa ambayo mimi nimenigusa kumpongeza Mheshimiwa Rais jinsi alivyokuwa na huruma na nia yake ya dhati kabisa, anavyoguswa kabisa na watu wa hali ya chini walioumia. Yako matukio makubwa tu yametokea. Hivi siku za karibuni Mheshimiwa Rais alitembelea kwenye magereza haya. Sisi wote mashahidi nchi nzima, jambo ambalo si jambo la kawaida. Na unaweza kuta duniani jambo hilo limetokea hapa Tanzania, rais kwenda kwenye magereza kutembea na kuwasikiliza wafungwa. Mimi kuna wakati fulani nilikuwa nasema hivi, hao wafungwa wanakaa tu kule magereza hivi, hakuna njia yote. Kabla Magufuli nilikuwa najaribu kuangalia, lakini sasa leo Rais Magufuli, yale mawazo yangu wakati mwingine ambayo mimi nafikiria naona anayatekeleza. Amekwenda kule magereza na ameona watu ambao wanaonewa, na ni kweli wakati mwingine rais analalamika, anasema kabisa kwamba nchi tumerogwa. Tumerogwa na nani? Lakini wakati mwingine unaweza kumuonea mtu mmoja tu anapewa kesi ya ajabu, anakaa analalamika na anamuomba Mungu, Mungu akamsikiliza, tukawa tunapata laana bila sababu yote. Mimi naamini wako watu wengi ambao wako magerezani wanafungwa pasipokuwa na kesi zao na vitu vingine kama hivyo, lakini rais anakwenda amepata ushahidi, baadhi ya mambo watu wanaonewa na ameweza kuchukua hatua na ameomba kuachiwa baadhi ya watu. Lakini la pili, ili uone kwamba rais wetu ni mtu ambaye wa watu wanyonge. Juzi ametembelea Vingunguti hapo wakati anaenda kufungua kiwanda kile, Kaenda kwenye soko la machinjio lile na hali ile ambayo ameiona pale, lakini baadaye akatoa maelekezo kwamba soko lile lijengwe haraka, lakini vile vile pasikusanywe kodi yoyote, na kwa mwezi pale wanakusanya karibuni milioni 100, lakini amesimamisha hiyo kodi hiyo isikusanywe mpaka soko lile liishe. Sasa unaona jinsi gani alivyokuwa ni rais wa wanyonge, kwa sababu watu walikuwa wanakusanya kodi zao, pamoja na kukusanya kodi zao, lakini mambo huko hayaendi vizuri, hali ya soko pale haikuwa nzuri. Lakini rais aliingilia akasema hapana, haiwezekani mtu analipa kodi yake lakini mazingira machafu. Kwa hiyo akasimamisha kwanza, na ukiangalia hela nyingi, na rais anahitaji hela nyingi, anahitaji fedha nyingi za maendeleo, lakini akasema hapana, haki itendeke. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini la pili, tukio ambalo limetokea hivi karibuni ya kuona kwamba wako wafungwa, wako watu ambao wamefanya makosa mbalimbali, na watu hawa wananchi wa Tanzania wako magerezani, wako mahabusu, na akafuata sheria akasema, naomba DPP aangalie sheria kama inamruhusu basi aangalie jinsi gani ya kuweza kuwasamehe watu ambao wako tayari kukiri lakini wako tayari kulipa. Sasa hili mimi kwa kweli limenivutia na mimi nampongeza sana rais, na kubwa lile kukataa vile vile kuongeza askari wa magereza, kwa sababu lengo lake anasema rais hataki yeye aone kwamba anaongoza nchi watu wanamwaga machozi wanalia kwa ajili ya. Na ukiangalia kweli hata mimi kuna wakati nilikuwa tuko bungeni pale tukajaribu kushauri, hivi hakuna sheria nyingine tukabadilisha? Leo mtu ana kesi ndogo, gharama ya kumhudumia mfungwa ni kubwa zaidi kuliko ile kesi yenyewe. Kwa hiyo tungeweza kuwatumia wafungwa hawa kwenye kesi nyingine nyingine hizi ndogo ndogo, adhabu ndogo ndogo, mfano aende sehemu akafungie, akapewa adhabu nyingine, kifungo cha nje akapewa, vitu kama hivyo, kupunguza msongamano mkubwa wa magereza. Kwa mimi naona wazo hili ambalo rais amelitoa ni jambo jema. Mimi nampongeza rais kwa mawazo haya mazuri, kwa sababu wale watatoka tutakuja kushirikiana nao. Lakini leo unamfunga mtu, tunazungumzia swala la uhudumu uchumi, lakini kama atatoka na ataweza kulipa zile fedha, fedha hizi zitatusaidia kwa sababu rais anahitaji fedha nyingi kwa ajili ya maendeleo. Tunataka kujenga vituo vya afya. Leo katika nchi nzima tuna vituo vya afya takriban 67. Lakini vituo hivi vyote vinahitaji pesa na bado kunahitaji maeneo mengine. Kwa hiyo mimi naamini hawa ambao wako tayari kusamehewa na wako tayari kuomba radhi na wakilipa hizo fedha, mimi naamini fedha hizi zitakuwa na mchango mkubwa kwenye taifa. Na jambo jema tu niseme, kwa sababu kama mtu tunamfunga miaka 20 30, mimi naona miaka 20 30 ya kumfunga mtu ndani haina faida kubwa kama akiwa tayari kutoka nje akajenga hata darasa moja, lina faida kubwa, kwa sababu darasa lile watasoma watoto karibuni 30 na watoto hao watakuwa na mchango mkubwa katika taifa kuliko yule mtu mmoja ambaye yuko ndani. Kwa mimi naamini kwamba wakitoka wale watu ama wale wafungwa ama watuhumiwa wale, na wakiweza kulipa, basi jambo hili nadhani litakuwa jambo zuri. Kwa hiyo kifupi, mimi nimewaita na kumpongeza rais kwa hatua hii ambayo ameichukua ya kuwasamehe na kumwomba DPP wafuate utaratibu ambao umewekwa, na DPP ametangaza wafuate ule utaratibu wa kuomba msamaha na baadaye wasamehewe na wako tayari ya kulipa. Mimi nadhani jambo jema, na hii inaonyesha dalili kwamba rais huyu ni rais ambaye amemweka Mungu mbele, kwa sababu haya mambo si mambo mepesi ya kusamehe kama mwenyewe alivyosema, lakini rais ameona ni jambo jema, na bahati nzuri hasamei majambazi, hasamei watu ambao wameua. Kuna watu wameua, yeye azungumzii watu ambao wameua, anazungumzia watu ambao wahudumu uchumi, ambao jambo hili sio kubwa sana kama watakuwa tayari kulipa. Kwa hiyo kifupi nimesema tu nipate nafasi ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa hatua hii ya juzi ambayo amechukua ya kuwasamehe wale wafungwa ama mahabusu wale ama wale watuhumiwa swala zima la wahudumu uchumi. Mimi nadhani jambo hili ni jambo jema na litaleta maendeleo na litaleta hali kwa nchi yetu.